Kwanza ya upekee wake kwamba ni madini ambayo ni ya pekee, lakini vile vile eneo ambalo linapatikana hiyo leseni, eneo ambalo ni la hifadhi. Kwa hiyo kuna hiyo leseni ambayo ni special. Sasa nani anamiliki madini? Madini ni ya nani? Labda nipate huko nani kidogo. Madini ni ya nani? Tanzania yako chini ya rais. Kwa hiyo rais ndio ana mandate ya kusema bwana, haya madini yachimbwe, haya yasichimbwe. Ndio maana kipindi cha nyuma, kipindi cha Nyerere, kipindi cha Magufuli, mlisikia bwana madini fulani bwana yasichimbwe. Anasema bwana uranium sitaki ichimbwe sasa hivi, tusubiri itachimba vizazi vyetu vya huko baadaye, sababu yeye ndo anayamiliki. Na sisi tu wengine ukipewa leseni unakuwa tu umemilikishwa kwa muda fulani. Ndio maana leseni unakuta ina muda wa miaka 7, miaka 10, miaka 4, mwingine miaka 1. Kwa hiyo unakuta umemilikishwa kwa muda fulani, na kipindi kile ndio unakuta unaweza ukafanya shughuli za uchimbaji, lakini lazima ushirikishe serikali. Unatakiwa ufahamu unapotaka kuchimba. Kwa mfano, labda eneo hili una mchanga, unataka kuchimba mchanga, na kuchimba mchanga lazima uwe na leseni ya madini. Huwezi kuchimba mchanga bila kuwa na leseni ya madini, kwa kufuata taratibu. Kwa hiyo ili uweze kumiliki, unatakiwa ujue mipaka yako ya ile eneo ambalo unataka kuchimba. Kwa hiyo unachukua pointi za eneo lako, then utakuja pale ofisini, tutakusaidia kufanya maombi. Unaona? Kwa ukishaomba, na gharama ya maombi jamani 50,000 tu. 50,000 ya maandalizi ya leseni 50,000, ya pango ni kama 90,000. Kwa hiyo kama 190,000 unakuwa umemiliki leseni. Unaanza kufanya shughuli zako za uchimbaji. Sasa namna gani ya kuchimba? Kuna kuchimba kwa aina tofauti tofauti. Kuna kuchimba kwa wazi, lakini kuna kuchimba unaingia chini ya ardhi. Tukichukua mfano kwa wale ambao wameshafika Geita, Shinyanga huko Kahama, unakuta kuna lishimo likubwa, mtu anaingia chini. Ule ni unaitwa underground mining. Kwa mtu anaingia chini, anatafuta, anaweza akaenda hata kilomita 1. Unaweza ukashangaa ameingia hapa kwenye hichi kibanda chetu, unaona amedumbukia humu ndani, lakini anapochimbia ni kule kabisa. Anaweza kashangaa yuko shule kule, anachukua madini analeta hapa. Kwa hiyo huo ni uchimbaji wa chini ya ardhi, lakini kuna uchimbaji wa wazi ambao ni wa kawaida tu, mtu anachimba kwa juu tu ya ardhi, anatoa yale madini yake, basi ambapo anaonekana kwa wazi, ambapo kama watafanya hawa mantra wenzetu.